Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Yuko wapi? Marufuku kwenye mkoa wangu. Huna kazi, wakurugenzi, watu wote, hakuna kumpa kazi.
Okay, mtazamaji wa Habari Kwanza, umepata kusikia hapo kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda akisema kwamba mkoa wangu, katika mkoa wangu. Yes, sasa kauli hiyo imekemewa vikali na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Bashiru Ali. Taarifa kamili inasema kwamba katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amemuonya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwaita wakazi wa mkoa huo wananchi wa mkoa wake. Dr. Bashiru amesema kuwa hakuna Dar es Salaam ya Makonda bali ni mkoa wa Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa Paul Makonda. Sasa akizungumza na gazeti la Raia Mwema, Dr. Bashiru amesema kuwa katika sakata la makontena kulikuwa na tatizo la viongozi kufanya kazi bila ya kushirikiana. Dr. Bashiru akasema kuwa mkuu wa mkoa alipaswa kuwashirikisha wenzake tangu hatua za awali, kwa kuwa serikali ni moja, hakuna cha waziri wala mkuu wa mkoa, wote ni wateule wa rais. Naam, mtazamaji, umeisikia kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda akisema Dar es Salaam ni mkoa wake, lakini pia ukasikia kauli ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akizungumza na gazeti la Rai kusema kwamba Dar es Salaam sio ya Makonda bali Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wewe kama mtazamaji unadhani ni sahihi kwa mkuu wa mkoa kutamka hadharani kwamba mkoa fulani ni wa kwangu, kusema kwamba wananchi wa mkoa wangu? Ni sahihi kwa mkuu wa mkoa kusema hivyo, ama katibu mkuu wa CCM yuko sahihi yeye kusema kwamba hakuna mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake? Fanya kuweka comment yako hapo chini, na ukumbuke tu kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hivi majuzi tu alikuwa kwenye sakata zito la kuingiza makontena ya vifaa vya shule ambayo alitakiwa kulipia kodi na yeye hakuwa tayari kulipia hiyo kodi, lakini rais alikuja kushindilia msumari wa mwisho na kumtaka kwamba alipie kodi kwa sababu sheria haimruhusu yeye kuingiza chochote nchini bila ya kulipia kodi. Kaa karibu na Habari Kwanza kwa sababu tuna habari na updates nyingi sana kukuletea kwa wewe mtazamaji, na kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi, kwa maana utakuwa kwenye nafasi kubwa ya kupata habari zetu za sasa na nyingine zinazokujia. Ushindi ni ari na sisi ni washindi. Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.